Ebana, mvutano kati ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 26 mwaka 1994, this time around anazidi kuingia katika mvutano na yule mwanadada, lakini Kajala ni mdada, Kajala ni mama ambaye amezaliwa Novemba 26 mwaka 1986. Kwa hiyo kumwita mdada unakuwa umekosea, kwa sababu mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 34 na amekitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie kwa kuigiza series tofauti, lakini pia na tamthilia tofauti tofauti. Na Harmonize pia aliingia kwenye muziki toka mwaka 2014 na pale ambapo alichukuliwa na mtu mzima Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Nyange, lakini wengi pia wanamfahamu kwa jina ambalo anatumia kwenye vyeti vyake kama Nasibu Abdul. Alimchukua na alimshika mkono Harmonize toka mwaka 2015 na kumsaini kwenye record label yake ya WCB Wasafi, na Harmonize tukaanza kumfahamu kutoka katika kibao chake cha Aiyola, na baada ya hapo ulikuwa ni mwendelezo wa kuachia nyimbo tofauti tofauti ambazo zinaendelea kubang mpaka this time around. Lakini ilivyofika Novemba mwaka 2018 alionyesha nia ya kujiondoa katika record label hiyo, na mipango hiyo iliweza kukamilika Machi 2019 na Harmonize akawa anaweka sawa mambo yake, lakini aliamua kufungasha mabegi yake kabisa Septemba 2019 na kuondoka katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Seze Chibudi Chibudenga, na yeye kwenda kuanzisha chama lake la wana na si jingine ni Konde Music Worldwide, ambaye this time around imeshabatika kuwasaini wasanii kadhaa akiwemo mtu mzima Country Boy, Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Mandingo, lakini kuna mtu mzima Hibla kwa almaarufu kama Chinga, na kuna mtu mzima Kill pamoja na Chidi, vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music chini ya mtu mzima Alikiba, Alikay for Real, kijana safi ambaye alizaliwa Novemba 26 mwaka 1986 akiwa na umri wa miaka 34 na anazidi kufanya vyedi kabisa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Sasa siku ya jana mwanadada Kajala, tunafahamu Kajala alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi, aliweza kufanya interview na Millard Ayo na baadhi ya vitu tunaenda kusogeza navyo ambavyo aliviongelea, lakini kabla hatujaenda kumwongelea ni kitu gani ambacho alikisema Kajala, tuende kabisa kwenye upande wa muziki wa Harmonize kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake. Tunafahamu Harmonize this time around ameachia ngoma ambayo inafahamika kama SANDAKALAWE, ikiwa imepata viewers zaidi ya milioni 4.4 kwenye mtandao wa YouTube na imemaliza siku 4 katika mtandao huo, imepata likes 34 na dislike 3100, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.63, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around, Harmonize anazidi kufanya vyema na ngoma hii ya SANDAKALAWE inazidi kufanya vyema katika digital platform zote, kuongelea Tidal, tukiongelea Audiomack, tukiongelea Spotify, tukiongelea Apple Music, ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa. Lakini ripoti ya ngoma hii ya SANDAKALAWE kutoka Boomplay pia ni nzuri, ni kwamba ina zaidi ya streams 200,000 kwenye mtandao huo, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe nacho ni kwamba Kajala baada ya kuulizwa kitu kuhusiana na Harmonize, na haya ndio majibu ambayo aliyatoa. Kajala aliulizwa kwamba ni kwa nini haujafuta tattoo ambayo umeiweka shingoni, tattoo ambayo inamuhusu ex wako na si mwingine mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na Kajala aliweza kuahidi kwamba anakuja na reality show yake ambayo itakuwa imemuhusisha yeye pamoja na mtoto wake na si mwingine ni mtu mzima Paula, kijana ambaye Kajala alimpata kati yake pamoja na P-Funk Arfan Majani, moja kati ya ma CEO wa record label ya Bongo Records, record label ambayo imemtoa Rapcha Walisa, record label ambayo iliwatoa wasanii kibao wa enzi hizo, na wazungumzia kina Professor J, na wazungumzia kina Juma Nature, Feruzi, akina TID na washikaji wengi kibao. Sasa this time around mtu mzima Kajala anasema atakuja na reality show ya mtoto wa Majani pamoja na yeye na ambaye anafahamika kama Paula, na wataweza kuweka sawa na ataweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala, au ni kitu gani ambacho kili happen kwenye mahusiano yake pamoja na mtu mzima Harmonize. Na kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba Kajala ameulizwa kuhusiana na uhusiano wake pamoja au uhusiano wa mtoto wake pamoja na Rayvanny, na akasema yeye afahamu kama Paula atakuwa ana date na Rayvanny. Na kitu kingine ambacho aliulizwa ni kwa nini Paula anaonekana akiimba sana nyimbo za Rayvanny, na Kajala ameweza kuweka wazi kwamba kipindi akiwa hata na Harmonize, lakini bado Paula alikuwa akipenda nyimbo za Rayvanny na alikuwa akisikiliza kwenye gari bila kuzuiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo let us wait for that reality show, tutaweza kuona ni kitu gani ambacho kita happen kati ya mtu mzima Kajala, au ataweza kuweka wazi ni kitu gani ambacho kili happen kati yake pamoja na Harmonize, Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide mpaka kikafanya aweze kuseparate, na this time around hatuwezi kuiona kapu hiyo ikiweza kuendelea. Na kikubwa ambacho ningependa nikufahamishe this time around ni kwamba Kajala ameweza kuweka wazi pia issue ya mwanae na si mwingine ni Paula kwamba ataweza kwenda shule muda wowote kuanzia sasa. Ataweza kwenda vipi? Na amesema kwamba mtu mzima Paula ataweza kwenda chuo na chuo hatasomea Tanzania, atasomea nje ya nchi. Na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa Paula ni kwamba vipi maswali ambayo aliulizwa Kajala ni kwamba ungependa kumwona Paula akiwa mwanamuziki au mwigizaji, na Kajala ameweza kukataa na kusema kwamba hapendi kumwona mwanae akiwa mwigizaji wala mwanamuziki, ila anapenda kumwona kile kitu, anafanya kile kitu ambacho anakipenda. Lakini Paula mbele mama yake alikataa, mama yake asiweze kutaja ni kitu gani au ni hobby ipi ambayo yuko nayo mtu mzima Paula. Najua unapenda kufahamu kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na mtu mzima Ali Saleh Kiba, mtu mzima Ali K for Lil, kijana ambaye amezaliwa Novemba 26 mwaka 1986, umri wake ukiwa unasoma miaka 34, this time around akiwa ni CEO wa Kings Music, lakini hivyo hivyo ni partner wa ile record label ya Rockstar 4000. Najua unapenda kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea kimuziki. Sasa kwa upande wa mtu mzima Harmonize, ngoma yake ya Salute akiwa amemtupia mtu mzima Rude Boy, kijana ambaye alimeguka kutoka kwenye kundi la P Square kule Nigeria lililokuwa likiwa contain Peter pamoja na Paul. Ngoma hiyo ya Salute imepata viewers zaidi ya milioni 3, imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 81,000 na dislike 2800, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Alikiba Ali K for Lil ambayo ina zaidi ya subscribers 951,000. Lakini ngoma ya Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale imemaliza siku 6 katika mtandao wa YouTube, imepata viewers zaidi ya milioni 3.2, imepata likes 85,000 na dislike 5200, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5.3, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa nategemea utakuwa na maoni yako, utaweza kunijulisha kwamba ni kitu gani ambacho kime happen, au utazidi kunipa mazingira kupita kwenye comment section. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Ukishabonyeza tu itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya media, na zile infotainment zote kali utakuwa unaweza kuzipata hapa hapa. Boom shakala.